And you know those subscribers, Meleji, are active subscribers. These are active people. Like they are there already. They are very active. So it's not like subscribers that you've built for 2-3 years. These are active people who watch you actively or who are watching actively. All you need to do is to entertain them and you'll be at the top. Yes. And already I'm giving you a masterclass. Yes, that one, ensure before you leave, you talk to my PA, she'll give me your number and I'll send you the password. Please don't share my password.
I won't share.
Aye. That's all. Aye, aye, aye.
Surely.
Ashole. Aye, thank you, madam.
You're welcome.
Yes. Aye. So you guys feel free now.
Yeah.
Yes. After, if you don't see me and say goodbye, this is officially goodbye.
Okay.
Yes.
Thank you.
Thank you. Bye bye.
Uhali gani popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Tupige Story, kipindi ambacho kinawajia kupitia Swahili Media Network. Kama kawaida, muongozaji na mtayarishaji wako ni Omar Hussein. Leo kipindi chetu kipo katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Kule nimepata bahati ya kuzungumza na mwana YouTuber mpya kabisa katika fani hii ya kutengeneza content. Kwa hiyo wacha tuwasiliane naye ili tupate kusikia mengi kutoka kwake. Meleji, karibu katika kipindi chetu cha Tupige Story.
Shukuru sana Bwana Omar.
Sawa. Kwanza nashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu huu, na vile vile nilifarijika sana nilipoona vipindi vyako kupitia kwa iammarwa, na vile vile baadaye nikafuatilia YouTube yako nikaona imepick vizuri sana. Kwa hiyo kwa uchache labda ungetueleza Meleji ni nani, tupate kujua elimu yake na kitu gani kimekupelekea la ukaona uwe na YouTube channel.
Okay, kwa majina naitwa Meleji John. Natoka katika kaunti ya Narok. Na kilichonifanya nianzishe YouTube yangu ni mnamo mwaka wa 2016 kupoteza macho yangu kutokana na poison chemical jina la ethanol. Ndio maana nikaamua initiative ya kuanzisha YouTube channel ili niweze create awareness out there in the society, yani kwa jamii.
Nashukuru sana kwa kutupa information kuhusu wewe kidogo. Na unasema umepoteza macho yako, kwa hiyo labda kabla ya kupoteza macho ulikuwa unaona kabisa?
Naam, nilizaliwa kama kwa kawaida na macho yangu mbili. Nikaenda shule ya msingi mpaka kidato cha 8, nikaingia shule ya upili. Na lakini nilipofika kidato cha 3 nijipata nimeanza kupatana na marafiki ambao tuseme, yani naweza sema kwa lugha ya Kimombo, yani peer pressure, those peer pressure groups. Sasa hapo ndipo nilianza maybe kupotea kimaadili. Juu nakumbuka hata kutoka form 1 to form 3 nilikuwa mwanafunzi mwenye alikuwa anapita mtihani vyema, alikuwa anafanya vizuri kwa shule. Hata nilienda kuchaguliwa kama kiranja wa shule, nilikuwa kiranja wa bweni. Sasa katika kidato cha 3, huo ulikuwa mwaka wa 2015, hapo ndipo naweza sema tunaweza ita nini, adolescence ilianza basi kuingia sana, nikajipata najihusisha na groups ambazo hazifai, groups za shule ambazo hazifai, those tunaita bad company kwa lugha ya Kimombo. So hapo ndipo tulianza hii mambo tu tuseme kusumbua walimu shule, ku skip classes, yani kuhepa madarasa mengine walimu wakifundisha, kuhepa kutoroka shuleni. Hasa nilipofika kidato cha 4 mwaka wa 2016, mwaka 2016 Septemba ndio tulianza mtihani wetu wa taifa, mtihani wa taifa KCSE.
Sasa nakumbuka tulianza mtihani vizuri wiki wa kwanza na wiki ya pili. Sasa ilipofika wiki ya tatu, kumbuka hii peer pressure groups nilipatana nayo nilikuwa kidato cha tatu. So tukaanza ile naweza semaje, yani kupeana hiyo peer pressure, kuambiana hey, sasa tunakaribia kumaliza mtihani wetu wa KCSE. Nilikuwa nimebakisha sasa mtihani kama tatu hiyo wiki ya mwisho. Ilikuwa chemistry practical, biology practical na physics practical. Sasa hii Friday ilikuwa sasa wiki wa mwisho Friday ndio tulikuwa tunafanya mtihani wa chemistry practical. Na tulikuwa tunafanyia mtihani hii katika lab ya shule. So tukaenda vizuri, fanya mtihani. Sasa tulipo mtihani ilipobakia dakika 30 mtihani ishe, wanafunzi wakaanza kutumia ile kemikali ya ethanol ile ambayo tulikuwa tunatumia katika mtihani wetu kufanya hizo testings, hizo test za hizo chemical testing reactions. Sasa wanafunzi wakaanza kutumia kama kileo. So ulikuwa unapata maybe wanachukua hizo test tubes zile za lab, mtu ile kemikali alikuwa ametumia, alikuwa amepatiwa kufanyia mtihani yenye ambayo ilikuwa imebaki kama ni ethanol, anamwagia kwenye hiyo test tube, anachanganya na maji, anakunywa. So hapo ndo tulianza kupeana hiyo peer pressure. Sasa wengine walikuwa wanasema hey, tunahisi vizuri. Juu mtihani huo ambao tulikuwa tunafanya huko rahisi, huo mwaka wetu huko rahisi. Sasa wengine walikuwa wanasema maybe ukikunywa hii ethanol, yani ukikunywa unalewa, na ukilewa inakufanya una feel, inakufanya unasikia yani inapunguza stress kwenye akili, so inafanya unasahau hata ile mtihani ilikuwa ngumu, unahisi vizuri. Sasa hapo ndo nakumbuka mara kwanza, hapo ndo tulianza kupeana hiyo peer pressure. Sasa mtihani, wakati ambao mtihani uliisha, juu ilikuwa mtihani ulichukua muda wa 1 hour 45 minutes. Tukamaliza mtihani vyema vizuri. Ilikuwa muda wa kama saa 4 asubuhi tukamaliza mtihani. Sasa kumbuka hizi mtihani za government sana sana hizi practicals government, serikali yani ndio huwa ina supply hizi kemikali kwenye shule hizi ili waweze kutumia katika mitihani. Sasa kulikuwa na hizo vibuyu kama vya lita 5 ya kemikali tofauti tofauti. Sasa ulikuwa unapata kama sodium hydroxide iko na nini, imewekwa katika container yake. Kulikuwa na hii ethanol ilikuwa imeletwa mingi zaidi, ilikuwa kama kwa kibuyu ya kama 5 liters, ilikuwa imebakia after kumaliza mtihani. Sasa hapo hapo ndipo mwanafunzi mmoja akaenda naweza sema aje, kusneak, akaingia katika lab wakati ambapo walimu hawakuwa. Alienda akatoa ile kibuyu akaipeleka kwenye bweni, na ndio hapo muda wa jioni, wakati ambao tulikuwa tunakula hasa chakula chetu cha jioni ili tuende tulale, akuja akatuambia hey, ile kemikali ambayo tulikuwa tunakunywa saa zile kwenye lab tukifanya mtihani, nimepata fursa na nimeichukua, niko nao bwenini. Na juu ni Friday na hizi ni siku zetu za mwisho sasa namalizia shule, tuendeni tu tuweke sherehe na tulewe. Juu sasa walijua kumbe ukikunywa hii kitu hii ni kama pombe, ukikunywa na uchanganya na maji inafanya unalewa. So tukamwambia hey, ni sawa ba, kama hiyo hivyo ndio kama inalewesha, wacha basi tutengenezeni sherehe. So nakumbuka after kumaliza chakula sisi wote hiyo Friday usiku tukaenda katika bweni. Tulikuwa group ya wanafunzi kama 20. Tukaenda tukajificha pale ambapo hata walimu wangejua wala ama wale mabawabu wa shule wangejua mahali tuko. Tukaendea maji kama mtungi mzima, mtungi wa 10 liters ya kumix na ile ethanol. Kumbuka hii ethanol ilikuwa kong kong sana, yani ilikuwa highly concentrated. Nakumbuka hata katika hiyo chupa, hiyo container ilikuwa imeandikwa 100% concentrated. Hata kwa lab tulikuwa tukifanya nao mtihani, ulikuwa ukifungua hivi hiyo chupa, due to that hiyo concentration yake ilikuwa inatoa mpaka moshi. So ilikuwa inakuelezea, yani ilikuwa very highly concentrated. So si kitu ambayo mkunywa hivi dry, lazima ungechanganya na maji. Sasa tukachukua ya 10 liters tukajaza maji, tukaenda group ya wanafunzi 20. Muda wa saa 4 usiku, ngoja wengine walale. Sisi tukaenda pahali tukajificha. Sasa wakati huo Kenya wakifanya mtihani wa taifa, madarasa zingine huwa zinakuanga ni holiday. Kumbuka dormitory ya bweni ya form 1, form 2, form 3 iko empty. So tunaenda katika hiyo bweni ya form 1, tunaandaa sherehe yetu huko. So kibuyu ikaletwa, ile ilikuwa na ethanol chemical, hiyo kemikali inajiita ethanol, na hiyo mtungi ya maji na kikombe moja kubwa sana kama maji hivi kubwa kama jug. So ilikuwa wana mix hiyo kemikali. Kumbuka ilikuwa concentrated sana juu hata ulikuwa ukimwagia hivi kwenye kikombe inatoa moshi, moshi inajaa kwenye kombe. So tunamwagia maji hapo, tulikuwa unapiga sip, unapiga sip, unapatia mwingine. Kwa group of 20 students tumekaa round, so hiyo kombe ilikuwa inaenda merry go round. So unapiga, mwingine achukue hivyo, inaishia inaongezewa. Sasa mimi nakumbuka hata gap ya kwanza ile kupiga hivi, ilikuwa unalewa immediately, ni kama kunywa kwa mzima ya pombe ya kawaida bila hata kuchanganya na maji. So baada ya dakika kama 10 watu wakaanza kulewa. So like hiyo kikombe imeenda kama round mbili, watu wakaanza kulewa, walikuwa wanaanza ku create chaos, makelele ikaanza kuwa mingi. So by saa 6 tushalewa kabisa. Nikateremka hiyo stair juu bweni yetu ilikuwa ghorofa. Hakuna mwenye angeweza kuteremka na miguu yake, so tunateremka na magoti, tunatembea kwa magoti. So tukaenda tukalala hiyo Friday usiku, tukaamka Saturday asubuhi. So hiyo Saturday asubuhi mimi kuamka nika notice, hey, mbona mwili kama imebadilika. Kuna hiyo tunaitanga hangover, yani hiyo hangover, niko mwili yangu iko weak, haina nguvu. Pia nilikuwa naanza kunotice maumivu kwenye miguu. Pia mwili yangu ni kama ilikuwa inabadilisha rangi, yani nilikuwa dehydrated. So na notice hata skin yangu ina pale, yani nilikuwa inabadilisha rangi. Nilikuwa hata ukinipinch hivi, nilikuwa najipinch hivi ngozi inabaki hivyo. Yani kuonesha yani ile level of dehydration ambayo imeokaa kwa mwili yangu. Nikajiambia hii ni jambo la kawaida. Maybe 2 days itakuwa sawa, ama maybe nikunywe maziwa ama nikunywa maji itakuwa sawa. So mimi nikaamua tu kuendelea kulala juu sikuwa na nguvu hata kuamka. Ikafika Saturday kumbuka tu niko kwenye bweni, sijatoka kwenye bweni, naletoa tu chakula huko, maziwa, basi siwezi kunywa, kula nikula ama nikunywa natapika. Nika notice mambo inaendelea vizuri. Sasa miguu yangu ilikuwa inaanza sasa kuisha nguvu sana. Nerves, si feel nerves za mguu, yani zile nerves. Kama mguu inakuwa paralyzed, mkono pia kama inaenda ikuwa numb. Yaani hata ungenifinya hivi singesikia uchungu. Hapa nikaona kuna shida, nikamwambia na wengine, mnipeleke kwenye school dispensary mahali nurse wa shule yako. Sasa wale wanafunzi wengine waliogopa, walijua maybe ningeenda kule walimu wangejua, maybe the school administration ingeleta shida sana, na hata tungeadhibiwa kwa lile jambo ambalo tulifanya. So wakaamua kunificha bweni. Wengine hata wakanitishia, jaribu, tutakupiga juu sasa wewe unataka kupuuza, na sisi wengine tuko sawa. Na wale kwa hiyo group yote mimi peke yake nilikuwa affected, mimi peke yake. Hao wengine wote walikuwa wako sawa kabisa. The next Saturday morning nilikuwa nafanya vitu kama kawaida, but sasa mimi ndio nilikuwa nimelemewa. Sasa waliponitishia, unajua sasa kutishiwa na group kama wanafunzi kama 20, unajua utaogopa. Mimi nikamwacha basi, maybe nilale, niendelee kulala labda by hiyo Sunday ama Monday before nianze tena mtihani nyingine nitakuwa sawa. So hiyo Saturday pia walikuwa wananiletea maziwa, walikuwa wananiletea kula maziwa maji, lakini singeweza, nilikuwa nikikula tu. So Sunday wakaenda kanisa juu Sunday kila Jumapili wanafunzi walikuwa wanaenda kanisa wanatokea kwa mchana. So bado wakaniacha juu sikuwa na nguvu. Kila siku sasa ilikuwa kwanza usiku, asubuhi nikiamkia asubuhi yake nilikuwa napata sana nimelemewa zaidi. Sio Sunday nikawa nimelemewa sana. So sikuenda kanisani, mimi wakaniacha bado kwenye bweni. Ewo Kumbuka walikuwa hata wakienda wanafunga ndio nisiweze kutoka, kujulikana na walimu kwamba yani tulikuwa tumekunywa hiyo kemikali. Sasa hiyo Sunday ndo nilikuwa zaidi. Hata nakumbuka vile walirudi bweni walipata kama nimepoteza fahamu, sikuwa najijua, nimeanguka chini kama nimezirai. Hapo ndipo walichukua na labda naweza kufia hapa kwenye bweni, sasa kwenye school dispensary. So hapo ndo nilipeleka kwenye school dispensary. Ule mtu pale dispensary akasema yeye mwenyewe alishtuka, aje handle case kama hiyo, nilipatana na kisa kama hicho. So hata wakasema imekuwa mbaya, hawezezana, wacha waite shule school administration. Nakumbuka mkuu wa shule, principal na walimu wengine deputy waliitwa, na pia hao waliogopa sana kwa nini imefanyika. So hata nakumbuka kidogo wanafunzi wote walienda wakapigisha magoti huko kwenye kiwanja, wakaanza kupigwa, kuambiwa waseme nini ilifanyika. Na hapo ndio pia ni mimi nilitiwa gari na wakaniweka kwenye gari na ikanipeleka hospitali. Nakumbuka sasa hiyo wakati pia walikuwa wanauoga juu kemikali kama hii inafaa haifai kuwa access na inafaa kama wanafunzi wakimaliza mtihani, kemikali kama hizo walimu ndio wanachukua hizo kemikali na kwenda kuzifungia kwenye lab ili students wasiweze ku access. So pia walimu walijua pia walikuwa hatarini juu by that time walikuwa maybe hata singe survive juu vile nilikuwa nakaa mwili hata ilikuwa ishaanza kubadilisha rangi, nakaa kama mtoto mwenye yani uhai, yani ningekufa hata baada ya masaa machache. So hata wakati nilienda hospitali hawakuandamana na mimi, waliogopa. So waliniweka tu katika gari, waliniweka kwenye gari, nikaenda hospitali peke yangu, nikadropiwa katika hospitali ya district hospital peke yangu. Hapo ndipo madaktari walinichunguza, pia wakaona hiyo kesi yangu pia ni ngumu sana, yani wangeweza, kwa sababu at that time it was too late. Remember nilikuwa nimekumbuka nilikuwa nimekaa kwenye kwa siku kama 3. Ile sumu tayari ilikuwa ishaingia kwenye mwili, kwenye system na imeanza kuaffect all my nervous system, nerves. So by that time singeweza kuongea, pia kusikia kwa shida, pia nilikuwa na shida hata ya ufahamu, sikuwa rahisi nifahamu mtu. Nilikuwa pia oxygen ilikuwa inanishia, ilikuwa pia ngumu mimi kupumua. So hapo ndipo hospitali iliamua kuchukua hatua, ikapigia wazazi na relatives wakuja basi wanishughulikie. Juu ile hospitali ilikuwa ina lack pia hata facilities kama ile ya ICU. Juu kumbuka sasa sina oxygen, sina nini, as in nilikuwa katika kwa hali mbaya. So ilibidi ni transferiwe katika hospitali nyingine. So hapo ndipo relatives wangu walikuja, nikawekwa kwenye ambulance, nikatransferiwa to another different hospital. From there ndo nikawekwa katika ICU for 2 weeks. Nikaa katika ICU kwa wiki 2. Sasa nilipotoka hapo sasa ndo nilianza at least kupata, nianza hata yaani kupata ile ufahamu. Nakumbuka wakati ufahamu wangu at least wakati ufahamu wangu ulirudi, hapo ndipo nilipogundua kwamba hata macho yangu singeweza kuona. Macho ilikuwa imepotea. Sikuwa na feel, mwili yangu yote imekuwa numb, singe feel any part of my body. Hata ungenichuna ama ungenidunga sikuwa nasikia kitu chochote, so ilikuwa ishaharibu nerves. Sasa nikanotice sioni kutoka hapo. Hata nakumbuka many of the yani media station za Kenya mingi sana zilikuja pale hospitalini kuweka hiyo taarifa. Sasa kutoka hapo ikakuwa hiyo hospitali ilikuwa it was a government hospital, ilikuwa hospitali ya serikali, na wakati huo ndio madaktari Kenya walikuwa wamegoma huo mwaka. Sasa ikakuwa pia hakuna wauguzi, hakuna madaktari. Sasa ikabidi nimetransfer to a private hospital. So nikaenda another private hospital.
Nikakaa like for 2 months, but sasa hakuna, yani sikuwa na improve, I was not improving in any way. Na mwili yangu bado ilikuwa yani iko weak, iko nini. Sasa madaktari wakatuambia tayari kemikali ilikuwa yani tulipoteza muda sana wakati ambapo nilifichwa katika bweni, so tayari ile effect ilikuwa ishafanyika. So akaniambia hata hiyo macho itakuwa ngumu, yaani hakuniassure, hakuwa na ile assurance kwamba ati maybe nitaweza kutembea ama nitaweza kunini kuona. Wakati ambapo walikuwa wananitest, walikuwa wanaona kwamba ile nerves zangu mingi sana zilikuwa zimeweza kuchomeka, kama ya mguu ya kutembea, ya macho na hata ya masikio zilikuwa zimeaffectiwa sana. Sasa kutoka hapo ndio familia ilikuja pamoja, wakachanga pesa ili niweze kupelekwa katika sasa nini, an eye optician, yani sasa kwenda kuangaliwa macho ili tu yani ili waone kama maybe inaweza, yani hiyo shida inaweza rectifyiwa. So kutoka hapo nilienda katika mojawapo hospitali hapa Kenya kubwa sana ya macho inajiita Kikuyu. Nikafanyiwa hiyo, nikapimwa, nikawa kwenye hizo mashini, but ikaonekana kwamba tayari ile kemikali ilikuwa ishachoma ni hiyo nerves ya macho, hiyo nerves inajiita optical nerve. Kupimwa ikaonekana tayari ilikuwa ishachomeka. So kutoka hapo nikaadvisiwa, hakuna haja hata msiendelee kushughulika kupanga hata kwenda safari za India.
Hata endelea kushughulika hata kwenda safari za India.
Sasa hiyo familia inajipanga hata maybe kuchanga wanipeleke hata kama ni India, jaribu hata kuokoa macho, kwa sababu macho ni kitu ya maana sana katika maisha ya binadamu.
Sasa hivi inapanga changa peleka hata kama ni India, jaribu hata kuokoa macho, kwa sababu macho ni kitu ya maana sana.
So wakani advise niende tu nianze shida ya
Niende tu nianze ya
naweza ita the blind, school of the blind, niende hizo braille, hiyo maneno ya braille ili sasa niweze kujitegemea.
naweza ita the blind school of the blind, nianze hiyo maneno ya braille ili sasa
Lakini sasa kwa wakati sasa hakuna mwenye angeamini ati kwamba sasa macho yangu imeenda kabisa. So tuliendelea kuzunguka mahospitali, like hapa Nairobi hakuna tuseme hospitali ya macho ambayo sikuenda. Nilizunguka hospitali karibu zote Kenya mzima. Naenda naambiwa the same thing, nikienda hiyo hospitali naambiwa the same thing. So hata we ended up bankrupt, pesa iliisha. Ikifika point mpaka sasa nikapelekwa nyumbani, hakuna sasa ile pesa ya hospitali juu kumbuka nilikuwa naenda katika hizi private hospitals na hizo private hospitals zilikuwa very expensive. Kumbuka hata hospitali moja tulienda tukaambiwa tuweke down payment ya 200,000 ya Kenya, 200,000 ya Kenya kabla niingie hospitalini. So unaona ilikuwa yani gharama ilikuwa juu sana.
gharama ilikuwa juu sana, so ikabidi
So ikabidi nyumbani. Hiyo ni baada ya kumaliza kama miezi
hiyo ni baada ya kumaliza kama
6 hospitalini, nikarudi nyumbani.
6 hospitalini nyumbani,
But ikafika pia point nikalemewa bado nyumbani.
but pia point nikalemewa nyumbani, so nikaenda pia hapa Nairobi,
So nikaenda pia hospitali moja hapa Nairobi, nikapata daktari mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa hizi, yani amespecialize katika ile yani hizi yani is a nerve specialist.
nikapata daktari mmoja ambaye
So kumbuka wakati sikuwa naweza kutembea, nilikuwa natumia wheelchair. Nilikuwa naenda na wheelchair juu singeweza kusimama. Nilikuwa nafanyiwa kila kitu, kama ni kwenda choo nabebwa, kama ni kuoga naoshwa, yani kila kitu. So tukaenda kwa huyo daktari, akaniambia kwamba anaweza angalia, yani anaweza jaribu kufanya, anaweza nipatia madawa ama anaweza nitibu, waone kama maybe hiyo dawa itaweza kunisaidia katika mimi kupata nguvu kwa miguu zangu, yani kurudisha hizo nerves, kujaribu kurudisha hizo nerves za miguu. Sasa hapo ndipo nilipatiwa dawa, kuna dawa ambazo nilipatiwa nikaambiwa nene nimeze. Ndio nikaenda nikameza zile dawa. Miguu yangu ikaanza kurudi, ikaanza kutembea. But kuna part fulani nimeruka. So mwezi wa tano nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nimeambiwa hii macho yangu haiwezi ona, but mwezi wa tano hapo macho ilianza kurudi peke yake bila mimi kwenda hospitali.
Hospitali, so macho sasa kurudi, so nilikuwa yani ni improve, ilianza kurudi, nakumbuka kama kesho yake napata, yani macho imeanza
So macho ikaanza kurudi, so nilikuwa nikiona, yani ni improve. So ikaanza kurudi, nilikuwa naamka kama kesho yake napata improvement, yani macho imeanza imeanza kujitibu tu peke yake.
imeanza kujitibu tu peke yake.
But sasa by that time singeweza kutembea.
Sasa by that time singeweza kutembea, so
So Nikirudi kwa huyu daktari nilikuwa naona kidogo. Sasa kutembea ndio ilikuwa shida. Sasa wakati ambapo alinipatia zile dawa zile za kuweza kunisaidia kutembea, mimi kurudi kumeza zile dawa ndio nika notice hii macho yangu ilikuwa imeanza kuanza kupona. Mbona tena nikiendelea kumeza hizi dawa, wiki mbili baada ya kumeza dawa na notice kwamba kwa ni kama inaanza tena kuaffect macho yangu. Macho yangu tena ni kama nilikuwa naenda nikijaribu kuona, basi hii inaenda tena ikipotea, hata ikiendelea kuwa giza, yani inaenda na yani kila wakati naenda nikiona giza kabisa. So nakumbuka baada ya mwezi mmoja mimi nikarudi kwake nikamwelezea zile dawa ulinipatia, yes, zimenisaidia, miguu zangu imepata nguvu, naweza tembea kidogo, lakini baada ya mimi kumeza hizi dawa ni kama macho yangu pia kulikuwa na improvement ya macho, ni kama inajirudisha, basi ni kama imeaffect tena macho imeanza kuwa affected, inaenda ikipoteza tena ile mwangaza. So hapo ndipo tulifanya research ya ile dawa ambayo nilikuwa nimepatiwa. Nakumbuka kwa hiyo dawa ilikuwa inaitwa Gabanerves. Sisi baada ya kufanya research na kupeleka zile dawa kwa daktari wa macho, yeye kujaribu kupima zile dawa akapata hizi dawa I was misdiagnosed. Hizi dawa zilikuwa hata zingeweza kudhuru ule mtu ambaye alikuwa anaona vizuri. So sema kama uko na hiyo shida ya nerves, na maybe unataka kurectify any part of the body, ita end up yani itafanya ukuwe, ita end up affecting your sight. Yani vision yako itafanya ukuwe low vision. Sasa hapo ndo tukajua ile daktari alipatia dawa ambazo sasa tukapoteza hope. Na hapo tukaona hata hao madaktari sasa waamini. Kama kurudi nyumbani, nikakaa nyumbani kwa kama miaka 2. Nilikuwa katika ile depression, sijui nifanye nini. Kazi ilikuwa kukaa kwa nyumba, maisha yalikuwa ni ngumu. Nilienda pata mamangu hata akapata, yani nilienda kupata ile pressure juu ya stress. Yani ili affect sana ili affect familia mzima sana. So baada ya miaka 2 ndo nilipatana na rafiki yangu mmoja. Akanielezea kumbe kuna shule ya watu the blind, hatuoni, naweza enda kufanyia rehabilitation na nifundishwe kutumia na mkwaju kama huu. Wale ambao wananiona hii kwa white cane, hii ndio inatumika na watu ambao hawaoni katika kutembea, yani ya kusaidia, yani for mobility purposes.
Ndio.
So wakaniambia katika shule, na pia kulikuwa na course ya IT na pia kufundishwa kuwa independent, yani kufikia vitu kama hizo.
Okay.
Hapo ndipo nilienda shule kufanya course ya miezi 6 nikamaliza. At least nikaanza kuwa na hope, nikanotice naweza tembea, kumbe nikatumia hata rununu yangu kuoperate phone na hii simu yangu. Simu yangu. Okay. Wale ambao wananitazama, unajua wengi wao wanashangaa sana huyu kijana naoni,
Lakini anatumia simu.
Lakini anatumia simu vyema. So kama acha niwaonyeshe sasa, hii ni simu yangu. Iko na application ya TalkBack. Hiyo TalkBack ni screen reader. So nikifanya chochote inanielezea. So
Inaitwaje application?
Inajiita TalkBack. Iko katika settings kwa accessibility napata inajiita TalkBack katika simu zote za Android.
Okay, TalkBack. Okay.
So ukienda kwenye setting alafu accessibility utaona mahali imeandikwa TalkBack.
Okay.
Okay, it's a screen reader. So kama sasa hivi aya, hiyo ni app ya Bolt. Hiyo ni Messenger ya Facebook, Capital X, Boomplay, WhatsApp. Sasa kama WhatsApp, zaenda hivi WhatsApp. Unaona kama sasa niko WhatsApp. Aha. Sasa naweza nataka kurudi back.
Okay. Yeah.
Naweza rudi hivi. Hata kuna mtu ananipigia. So naweza kata simu yake. Nime decline kwa sababu sasa niko interview. Yaani najifanyia kila kitu vizuri kabisa. Acha Nitafute Bwana Omar hapa. Ndio huyo Omar UK mwenyewe anani interview hapa kwa Swahili TV. Omar UK, unajiona hapo?
Sasa chat zetu zote naziona, iko fresh.
So that is how Sasa hivyo ndo naoperate yangu, hata laptop iko na hiyo pia app inajiita Jaws. So naweza tumia kila kitu vizuri. Na hiyo yote nilipata katika hiyo shule. Kutoka hapo at least naanza kupata ile hope ya maisha juu. Kama miaka 3 kwa nyumba siwezi tumia simu. Kila kitu lazima nitumie, ukitaka kupiga simu lazima uite mtu, ukitaka hata kuweka music simu, yani kila kitu, yani maisha ilikuwa maisha ya kutegemea, yani kila kitu utategemea kufanyiwa. Kutoka hapo ni wakati ambao nilimaliza course, hiyo course na hiyo shule hapa Kenya, nikaamua kuenroll, nikaamua kwenda kwenye colleges, universities hapa Kenya iko Karen. Na ndio nilichukua course ya leadership and sports management. So nikaingia kwenye hiyo shule, Tangaza University College hapo nilikuwa. So nikafanya semester ya kwanza, ya pili, ya tatu, but sasa ilikuwa na challenges nyingi sana. Unapata sasa umeenda katika ile shule, wewe ndio mwanafunzi mlemavu peke yake, yani mlemavu kwa na shida ya kuona. Walimu pale hawajui jinsi watakusomesha, hawana zile equipment kama zile braille. Aya, unapata kwamba zile kompyuta zao shule hazina hiyo talkback. Sasa tukipatiwa kitu kama nini, assignment, mimi siwezi enda library, siwezi enda kufanya research. Yani ikakuwa na changamoto zaidi sana. So hata inakuwa ngumu saa zingine mimi kufanya mtihani zangu. Yani walimu hata hao wenyewe walikuwa wanasema ya vipi.
Ndio.
Sasa nikaamua, sasa juu sasa kama maneno yanashindikana, itakuwa mimi ngumu kufanya hii course yangu. Nikaamua sasa kudrop. Hapo ndio niliacha masomo yangu ya college. Nikarudi nyumbani. Ile depression tena ikarudi ikanikuta. Juu sasa nilikuwa nishaanza kuona future, nilikuwa nishaanza kuona there's light at the end of the tunnel. Maybe ningefanya hiyo course, ningepata hata kazi kwa serikali na niandikwe na nianze kujitegemea. Ndio maana kwangu ilikuwa ni kuweza kujitegemea katika maisha. Sasa nilikuwa nashangaa, nilizaliwa nilikuwa mtoto wa kawaida sasa, na nilikuwa na future plans zangu, nilikuwa na career yangu ambayo nilikuwa nataka kuachieve. Basi sasa hivi yote ni kama yameenda na upepo. Sasa nilikuwa nashangaa nitafanya vipi? Nikarudi back to that depression state. So nakumbuka hiyo depression ilikuja sana. Ilifikia muda hata nilikuwa nataka kujitoa uhai.
Oh.
Mara mingi sana nimejaribu kujitoa uhai, hata kwa wale wajomba wangu wanaitwa wajaribu kuongelesha, kunipatia hope kwa maisha. Sasa hapo muda mwaka wa 2020, 2021 nilikuwa tu kwa nyumba. Sasa by that time I can operate, naweza tumia laptop yangu, naweza tumia simu yangu. So nilikuwa napanga YouTube, angalia contents, angalia vitu yani hizi YouTube content zenye zimewekwa zenye niko bored. Juu hata kumbuka by that time sikuwa na marafiki, walikuwa wametoroka wote. Wale wote ambao tulikuwa nasoma nao shule wanaona kama mzigo. Sasa nilikuwa na kila kitu kwenda pahali lazima nisaidiwe na mtu. So ingawa walikuwa wamenitoroka. Sasa ndio nilipatana na jamaa mmoja kwa jina la Marwa. Is a YouTuber here in Kenya. Yeye hufanya hizo content za lifestyle, healthy, vitu kama hizo ya Marwa. So katika jinsi anafanya nini hizo content yake, nikaanza kufuatilia vizuri. Ilikuwa yani rahisi mimi kuweza kuelewa ile content yake juu the way yani ile njia alikuwa anaelezea, yani inakuwa rahisi sana mimi kushikanisha Kenya ambayo anafanya. So nikaanza kuwa fan wake, nikaanza kumfuatilia sana. Nikaona jinsi ambayo anafungulia watu YouTube channels kule kijijini. Many of the times yeye hufanya hizo content za kijijini.
Kuona yani vile ameimpact society, kusaidia jamii, amefungulia YouTube, watu wameweza kufaidika, wengine wamefungua hizo platform, wanaweka vitu kama hizo za kuleta awareness. Pia mimi nikajieleza, kwani pia mimi nisianze kufanya research. Hata mimi nifungue YouTube yangu, na katika YouTube yangu niweze ku create a platform ambayo nitaweza kupeana awareness out there. Tukumbuka kesi kama hizi za chemical poisoning ni kesi ambazo zimekuwa hapa Kenya zikifanyika kila mwaka kila mwaka. Kama mwaka huu wanafunzi ambao walifanya mtihani wao wa kidato cha nne, like we had cases, tulikuwa na kesi ambayo pia wengine walipoteza maisha yao due to the same thing. Na sasa hii kitu imekuwa ikifanyika mwaka kila mwaka. Hiyo 2016 baada ya mimi kufanya, kulikuwa na wengine nyuma ambao walipoteza macho, wengine walikufa. 2017 the same thing has been repeating itself. Sasa nikasema maybe it's high time sasa mimi niingie katika hii YouTube na nitumie platform create awareness na wanafunzi hata jamii na wazazi wajue kwamba hii poison ama hizi chemicals ambazo ziko kwa lab, yani wanafunzi waweze kujua kwamba vitu kama hizi hawafai yani kuonja onja, yani juu unapatanga yani katika hizo chemical labs due to tunaita curiosity, unapatanga hata wanafunzi wanalamba zile kemikali yani tu ile out of curiosity, kusikia ni vile zinaonja. So nikasema acha ni create awareness, nitokea hapa nje ni create YouTube, maybe itaweza kuelimisha jamii. Hapo ndipo 3 weeks ago nikachangisha pesa, pesa nzuri ambayo ingeniweza mimi kusafiri mimi. By the way, kwa wale wanajui, mkienda kwa YouTube yangu mtaona yangu ni kwa girlfriend Lilian. So tukaandamana mimi yangu na mjomba wangu, one of my cousins, hadi Migori huko mahali ambayo huyo na YouTuber wa jina la Marwa anaishi. So nilifika huko nikamwelezea kilichonileta huko, nikamwambia mimi nataka unisaidie niweze kutengeneza YouTube yangu, na katika hii platform naweza nataka create awareness out there, stories, and also to educate the youth and also to give hope to people living with disability. Sasa alianza kunisikiza, nimefurahia sana. Sasa hapo ndipo alinisaidia. So tulienda Saturday, tulienda Saturday, basi kuweza kumpata juu nilifika usiku sana kutoka hapa Nairobi 6 the morning, nilifika huko Migori 6 p.m. So ilikuwa it was a over journey. So sikumpata siku ya kwanza. So siku ya pili na yeye nikamwelezea, akaniambia nene nimngoje, nimngojea hapo. Sasa hapo ndipo alikuja akanifanyia interview, akaniambia nijieleze, akaniambia watu yani kenye ningetaka ni mimi sikupoteza muda, nikajieleza, niambia watu kenye nataka kufanya kwa YouTube channel, nifanye hivi na hivi, hata kama ningepata support fulani, maybe nisaidie na hizi equipment, kutoka hapo ningekuwa sawa. Hapa hata it caught me by surprise, na aliweza kupatia equipments nia kwa maybe katika YouTube channel yangu muone, nilipatiwa kamera, nilipatiwa ziko wapi hapa, inaonyesha nini? Unaona, niliweza kupatiwa na kamera kama hii,
Kamkoda safi kabisa.
Kamera na hii kamera nzuri, kamera nzuri sana, na some of the things ambayo tena natumia kama tripod ambayo nimeweka sasa katika kusimamisha simu yangu, lighting ambayo natumia saa hii, yaani vifaa mingi sana ambazo zingenisaidia kufanya content. So nilisaidika sana. Sasa baada hapo akaambia, nikamwambia ningeweza ku request kama ningepata subscribers, nisaidie nipate subscribers. Na I remember, nakumbuka nilienda kule nikiwa na 79 subscribers only. Juu hiyo YouTube channel yangu nilifungulia nikiwa hapa Nairobi. So by the time nilikuwa naenda kule huko Migori nilikuwa na 79 subscribers only. Lakini hiyo Sunday baada ya yeye kuweka hiyo video huko nje, baada ya hiyo Monday, kwa Monday in less than Less than maybe 12 hours nilikuwa tayari at one. And baada ya siku mbili, 20 48 hours, siku mbili, by the time by Tuesday I had already picked 3000 subscribers. So hapo ndo nilishukuru. Sasa ndio maisha yangu ya sasa, ndio nikaanza create content, kwa create content hapo kupeana awareness. Yeah, maybe mnaweza mtanipata kwenye channel yangu na najiita Meleji Lifestyle. Yeah, so hapo ndio nafanya zangu. Yeah, about my passing myself as a YouTube, as a visual impaired person. Yeah, so yani imekuwa
Meleji, shukran da, story yako bwana inasikitisha sana, pole sana na vile vile hongera sana kwa ujasiri. Na actually hapo hapo kwenye Marwa na mimi ndo nilipokuona nikasema nikutafute kwa sababu story yako ilikuwa very touching. Na kitu kimoja ambacho nilikuwa sijakipata ni kuisikia story kama ulivyonielezea sasa hivi. Labda turudi kwenye yale maisha ya skuli, wakati ndo ujana unasema pale wewe umeshakolea, uko na bad company. Wale wote unasema wewe pekee ndo ulikuwa uko affected. Labda unahisi kitu gani ambacho kilikufanya wewe uwe affected, wale wengine wakawa wako sawa?
Sema kenye ambayo ilifanya ile kemikali ikaenda kunipata mimi, sikuwa nakula chakula, yani sikuwa hivyo health sana, sikuwa nakula chakula ya shule sana. Nilipata mimi yani wengine wakikula huko ugali, nilikuwa maybe natumia maziwa moja sana, nilikuwa weak by that time. So maybe naweza sema immune yangu ilikuwa chini sana. Hivyo ndo nasema tu. Jambo la kusikitisha sana, hata walikunywa hiyo kemikali mingi niliko, lakini ni mimi tu peke yake nilipoteza macho na
Sawa. Unasema baadaye macho yalirudi, lakini ulipokuwa unapewa dawa za kupata nguvu labda ya miguu upate kutembea, macho yakapoteza tena nuru, na dawa mkaenda mkaitizama, ukajua hata kama mimi ambaye ninaona saa hii nikitumia ile dawa inakuwa ina affect macho. Je, mmechukua hatua yoyote kwa daktari ambaye amekupa ile prescription ya dawa utumie wakati ule?
Naam. So zile dawa ambazo nilipatiwa, yeah, baada ya kukaa mwaka, si hata miezi kama 7, macho ilianza kurudi peke yake. Nakumbuka hata ningeenda watu wako wanaamini, familia ilikuwa inaamini, ningeenda hata ningetolewa nje. Kumbuka by that time lazima nishikilie juu bado nguvu, sina miguu za nguvu. Ningeambiwa soma hata namba plate ya gari, ningeweza kuisoma at a distance. Yani ilikuwa ni ile inaziita aje? Yani low vision, but ningeweza kusoma hata namba plate ya gari kwamba ni K K K K K nini. Lakini baada ya mimi kurudi yule daktari mwambie zile dawa ambazo zilinipatia za kusaidia kuongeza nguvu mguu, yani kusaidia ku correct my nerves za mguu. Yani baada ya mimi kurudi kumwelezea hivyo, sasa ndo hata yeye mwenyewe alistuka, na hata nani hata yeye research kuhusu hii dawa, alienda tu akachukua dawa ni pesa, kwa haraka za pesa, yani akanipatia dawa, yeye akanipatia dawa yani bila sasa mimi zile dawa baada ya zile dawa kupelekea yani ile daktari wangu ndo akanielezea dawa yani hazitumikangi na watu ambao wako na shida ya macho. Una shida ya macho, daktari anakuambianga usitumie.
Okay, wewe labda ama wazee mliamua kuchukua any action against yule daktari ambaye amewapa hiyo dawa?
Tukaamua kuchukua,
Yaani kusema kufungua case against him.
Hatungefungua yote juu hata by that time tayari hatuna hata hela, yani tulikuwa confused kama familia mzima, hatujui tufanye nini, hatujui tuende wapi, hatujui. Na by that time tulikuwa kujaribu yani mimi kurudisha afya yangu. So, kama hizo hata hatungefikiria. Familia ilisema tu acha tu.
Kwa sasa hivi bado unayo nafasi ya kufanya hivyo. Je, unafikiria labda unaweza ukafungua kesi against him?
Yeah, nina nafasi ya kufanya hivyo, hata nafikiria pia hata hatua ya shule ambayo nilikuwa na pia huyo daktari juu pia shule Walinitenga. Baada ya mimi kupata hii shida hawajapata kujua chochote. Nakumbuka hata hii kemikali hii aina ya ilikuwa pia inakunywa na walimu shule. Kupata hii influence ya wanafunzi kukunywa hii kemikali ilipata kwa walimu. Walimu wenyewe walikuwa weekends pale after nini chemistry practical, yani tukishafanya zile nini zile lab nini zile lab hizo manini chemical reaction, hao wenyewe wanaingia kwa ndani kwenye maofisi na hizi idea tulitoa kutoka kwao, kumbe na hata ikuwe pombe na nini kama kileo na kilewe. So you see, but sasa wakati ambao nilipata hii shida hata wenyewe wakanigeuzia kesi, wakatugeuzia wakasema hata yeye pombe iko hiyo chupa ni iko yao, yaani wakafanya some cover, walikuwa wamecover kabisa, walijua makosa pia ilikuwa upande wao.
Sawa. Unasema wakati uko hospitali mara ya mwanzo uko ICU, vyombo vya habari vilikuja kuripoti kesi yako. Wewe unafikiria kwa nini vyombo vya habari vilikuwa vinaposti kesi yako?
I think hizi vyombo vya habari Kenya, unajua tatizo breaking news, ndio yani ilikuwa kama breaking news, so wote walikimbia hospitalini, na hata pia hao wakati huo hawajai pia kuja kusikia, na hata sijaisikia pia hata kesi zingine zimewekwa wakiweka kesi zingine kama hiyo. So kama hii ya juzi ambao hata pia wanafunzi wengine same thing, hiyo chemical poison, kuona hizi vyombo vya habari tulikuwa nazipata kwa hizi nini Twitter handles, TikTok, vitu kama
Kwa hiyo wao wanataka tu kuweka habari breaking news wapate views, that's it.
Wanataka habari
Sawa sawa. Sasa umeamua kufungua YouTube channel ambayo umekwenda kwa Marwa. I think he was the right person kwa sababu nimeona anasaidia watu wengi katika masuala hayo. Labda wewe sasa hivi unazungumza na mimi, kitu gani ambacho unahisi wanataka kutizama katika hii channel yetu wakusaidie wewe ili upate kujiendeleza zaidi, kuhakikisha kuwa channel yako inafika mbali na message inafika kwa wale wote ambao labda watakuwa wameshapata matatizo na wale ambao hawajapata matatizo wapate kujua nini kimetokezea ili wasije wakafikwa na matatizo.
Okay, naweza sema kwamba wale ambao wangependa kunisupport katika hii safari yangu ya YouTube ili kuweza kuhamasisha jamii, maybe wale ambao wangependa kunisupport maybe through collaboration labda ama material, maybe kama uko na material kama sahii kamera kama hii ambayo natumia nihitaji laptop niweze kuedit. Hii high definition camera. Unaona sina kitu kama hiyo laptop kushoot nayo, yani kuedit nayo. Hii kamera situmii sasa hivi natumia simu yangu. So kwa wale ambao wangependa kunisupport maybe through collaboration ama materials ama finance, ili hata niweze kwenda katika jamii huko kufanya stories kama hizi. Juu kwa wale ambao hawajui, mimi niko katika jamii ya Maasai hapa Kenya, napata wengi wao yani maybe hawajapata ile fursa ya kwenda shuleni, most of them they are nomadic person. Wengi wao hata hawachukulii yani ile yani hawachukulii yani masomo serious sana, yani wako yani hao ni wafugaji tu, yani nini yao yani wamekuza sana ufugaji, yani hiyo ndo wanategemea sana. Unapata knowledge kama hii, mafunzo kama hii hawapati, kujua hata mtu akiwa na ulemavu hafai kufichwa. Hata wengi wao wako na watoto walemavu kwa nyumba wengi sana, na wajua kwamba hapa nje kuna rehabilitation centers, kuna hizo shule ambazo unaweza peleka mtoto wako. Pia kuna pia mahospitali ambazo maybe unaweza pata maybe mtoto wako aone na ni shida kidogo ambayo unaweza peleka kwa daktari na ikuwe rectified. Mimi niko na marafiki wengi sana ambao nilikuwa nao, wengi wao macho yao walienda hospitalini na wakaweza kutibiwa. Unapata kuna Sometimes kuja au serikali inawaleta hizo nchi za nje na kuja na some of these hizo some of these facilities and equipment, so au tibu yaani magonjwa mengi sana ya macho ambayo mtu maybe ako ni kipofu lakini hajui kwamba tatizo yake inaweza rekebishwa. So naona through this, yani kupitia hii channel yangu ndo sasa nataka kuwa hayo na niweze kurudi katika jamii, niweze kuelezea yani ziko so, na pia wasifiche watoto wao kwamba hii disability is not kwa mtu anaweza kuwa mlemavu lakini katika maisha ya usoni itakuwa kusaidia. Yeah, so kwa wale ambao wanapenda kwa njia yote ile, please feel free to contact me. My number, namba yangu ni +254 799 42 4912, +254 799 42 49 12, or you can email me at my email melejijohn765@gmail.com.
Sawa, tutajitahidi kuziprint na tutazidisplay hizo information zako. Labda kuna kitu gani ambacho mimi sijakuuliza wewe unataka kushare na sisi wote tunaangalia hii channel sasa hivi?
Okay, maybe naweza penda tu kuambia kwenye jamii huko nje, yani wachunge sana na waweze kukaa chini na watoto wao, waeleze na wajaribu kujua yani maybe zile taabu ambazo maybe watoto wanapitia, yani waweze kukaa chini na kushare na watoto wao, yani waweze kuinteract, yani you make your child your best friend, ili waweze kushare. Juu unapata some of this yani watoto wakienda shuleni au huko ndo wanaenda wanapatana na hizo bad companies, hizo mapeer pressure. So kama mzazi make sure unachukua yani unapatia mtoto wako time, unaweza pia kumuelezea na kumpatia advice ili wasienda kufanya mistakes kama hizi za kwenda kunywa kemikali shule, maybe due to depression. Unapata pia hata wanafunzi wengine walikuwa wanakunywa kemikali kama hizo kupoteza stress. Unapata maybe ana karo ya shule, mzazi wake yani hana ile uwezo wa kulipa karo. Sasa mwanafunzi yule ako na stress, anaona kama atafukuzwa shule, so inapeleka yeye kwenda kunywa kemikali kama hizo kama vileo. So ningependa kuambia wazazi yani waweze kuwa na muda wa kukaa chini na kusemezana na watoto wao.
Sawa. Asante sana Meleji, nashukuru sana kwa wakati wako na natarajia tuta keep in touch, na pale ambapo tutafanikiwa na sisi kuomba msaada kwa watu wetu, tukifanikiwa basi tutakuhakikishia kuwa tunakufanikishia ili lengo lako litimie.
Nashukuru sana Bwana Omar.
Watazamaji, huyo alikuwa ni MelejiLifestyle. Kama mlivyosikia, stori yake ni ya kusikitisha sana, ni kitu ambacho kila mtu anapitia katika ujana, lakini yeye mwenyewe amekiri kuwa amepitia katika grouping ambayo hazikuwa sahihi na kitu kibaya. Pale tunapokuwa tunamaliza mashule, sote tunajua ya kuwa unataka kuonyesha kuwa wewe umemaliza shule, umeshakuwa mtu mzima, una maamuzi yako, lakini kwa bahati mbaya maamuzi yalikuwa ni mabaya kwa upande wake. Walikuwa wengi, lakini yeye anasema bahati mbaya kwake ndio ilikuwa mbaya. Kitu chingine tulichosoma ni kwamba usiwe na stress wakati wote. Yeye anasema alifikia wakati wa kutaka kutoa maisha yake, lakini Mungu amejalia watu waliokuwa nao karibu wamempa nasaha nzuri, amekwenda amepata kupata elimu ambayo mwenyewe amesema amepata hope ya kuwa anaweza kujiendeleza kimaisha, anaweza kutumia simu, anaweza kutumia laptop, vile vile amepata walking stick ambayo vile vile inamsaidia katika kuendelea mbele. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao mmesikiliza story, yeye yuko open na misaada ya aina yoyote. Ametoa details zake na sisi tunazipitisha hapo chini, ili yoyote ambaye atakuwa ameguswa na kisa kizima cha Meleji, basi tafadhali ufanye hivyo. Kitu kimoja ambacho mimi napenda sana kumpa big up Marwa. Marwa ni mtu ambaye nimetizama vipindi vyake vingi sana, especially tangu amerudi kijijini kwao Nyabohanse.
Pale amewasaidia watu wengi, na mmoja kati ya watu ambao wameenda pale ni Meleji ambaye na mimi ndio nimepata contact kupitia kwenye vipindi vya Marwa. Kwa hiyo ikiwa Marwa peke yake ameweza kuwasaidia watu chungu mzima, je, kwa nini sisi tuliobaki wengi tushindwe kumsaidia Meleji mmoja na kuhakikisha anafanikiwa? Kwa hiyo yoyote atakayekuwa anacho chochote kidogo, na tukiwa wengi, kila mtu akitoa kidogo, basi kitakuwa kingi, kinaweza kikamfikisha mbele. Kwa hiyo naona tuishie hapa kwa leo. Kama huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo. Usiwache kushare video zetu, vile vile kutupa big up na support katika kipindi chetu chingine cha Tupige Story. Kwaherini.